Saa hizi mimi nataka niulize tu kwa kiwazi, wale ambao tangu jana, tangu hawa jamaa waseme ati bei ya unga imeshuka hadi shilingi 100, mimi nataka niulize, kuna mtu yeyote hapa ambaye ameenda kwa duka tangu jana na amepata unga kwa bei ya 100? Hebu nataka nirudie, na nataka wale jamaa wa ma TV waone, kwa sababu hii ni swali la muhimu sana. I want to ask, since yesterday when they said that they had reduced, that they had entered into an arrangement with millers and they have reduced the price of unga from 230 shillings to 100 Kenya shillings per packet, 2 kilogram packet. I want to ask Kenyans who are here, since yesterday, how many of you have gone to any shop and been able to purchase your 2 kilogram of unga for 100 shillings? Is there anybody? Is there anybody? Kuna yeyote? Sasa nataka niwaambie, huu ndio ujanja wa hii serikali, kwa sababu hawa jamaa wanadanganya kwamba wameenda into a deal. Kama miller alikuwa amenunua mahindi yake kwa bei fulani tayari, amesiaga, amesupply kwa duka kwa ile bei alikuwa amenunua, wewe utamlazimisha namna gani arudishe bei chini, na yeye pia ametumia hiyo gharama yake? Unaona uongo wa hawa jamaa? Na isitoshe, kwa wale wakulima wetu wa mahindi ambao wanakuza mahindi, ni kwa nini serikali haikuwa ikitoa pesa kuwalipa wanunue hiyo mahindi wapeleke kwa millers? Sasa hawa jamaa wana njama ya kusema watasubsidize mahindi ya ng'ambo ili wasaidie mkulima wa kule na wasaidie mkulima wa hapa. Mimi nataka niwaambie, huu mchezo wa kujaribu kuweka chambo kwa midomo ya watu kwa sababu imebaki wiki 2, msituchezee. Wewe unasema utapunguza bei ya mahindi, na bei ya mafuta nani atapunguza? Bei ya sabuni nani atapunguza? Bei ya petroli nani atapunguza? Si mnaona ni porojo? Kwa hivyo hawa jamaa ambao wametuumiza kwa muda mrefu wasijaribu tena kutuambia wametuokoa saa hizi. Haiwezekani. Suluhisho ni kuwang'oa Uhuru aende Gatundu na Raila aende Bondo, ndio tupate nafasi ya kutoa suluhisho. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana kabisa? Na sisi tunasimamia uchumi. Tunataka uchumi wa Kenya ubadilike. Na mimi nauliza hawa jamaa, mkipima wale watu wa kuzimia, ni nani kule atasimamia uchumi vizuri? Kwanza wametuweka kwa madeni ya ajabu. Mimi nilianza kuzungumzia madeni ambayo yanatukumba mwaka wa 2015, watu wakafikiri ni mchezo. Saa hii Uhuru ametuacha na madeni ya more than one, about 10 trillion. 10 trillion. Yaani ukiandika unaandika 1 na unaongeza 0 12 ndio upate trilioni 1. Unaelewa? Sasa tumewachiwa madeni ya ajabu, na ndio kwa sababu bei ya unga inaharibika, ndio kwa sababu bei ya petroli inaharibika, ndio kwa sababu maisha ni magumu, ndio kwa sababu mafuta ya kupika inaharibika. Hawa jamaa wametuweka kwa shimo, na ikiwa uko kwa shimo, njia ya kutoka ni kuacha kuchimba, uanze kutafuta vile utatoka kwa shimo. Mimi nataka niambie Wakenya, kutoka kwa shimo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza tarehe 9 mwezi wa 8. Tuanze kujiondoa kwa shimo. Tuko hapa kwa sababu nyinyi mnafahamu Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni lazima tufanye uamuzi, si namna hiyo? Si Wakenya wataamua tarehe 9 mwezi wa 8. Mambo yangu ni haya. Ombi langu la kwanza kwenu ni kwamba tarehe 9 na wasihi tupeane kura ya urais kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Hebu nione wale wanakubaliana na mimi. Ombi langu la pili, naomba kwamba kura ya gavana wa Nairobi, naomba kura kwa niaba ya Mheshimiwa Johnston Sakaja na ndugu yake hapa Muchiri. Hebu nione kama tutawapatia. Asante sana. Nikija hapa mjini ni Kulecho hapa hapa hapa, si ndio hiyo? Tumwombee hapa hapa, eh? Na mimi nataka niongeze kwa ujumbe, tunatafuta wajumbe wa Kenya Kwanza Nairobi nzima. Tumeona hapa wawili wakinena, wale wa upande wa Westlands na upande wa Dagoretti. Mimi naomba tuwapatie kura kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza pia inahitaji watu wa kufanya nao kazi. Yale madeni hawa jamaa wametuachia inahitaji serikali ambayo itaelewa mambo ya uchumi. We are in very serious trouble because of these fellows. Very serious trouble kama taifa. But there is hope, and that hope is in Kenya Kwanza. Tunataka ajira ipatikane. Tunataka wafanyabiashara wanawiri. Tunataka wakulima wawe sawa. Tunataka watoto wetu wasome kwa njia inayofaa. And I can tell you there is no other organization, political organization that has the agenda that is right for Kenya other than Kenya Kwanza. Hebu nione wale watatusaidia. Asante sana. Na mimi naomba tena, mkiona huyu jamaa, huyu Sakaja hapa, on a very serious note, doesn't he look like somebody who is serious and ready to govern Nairobi? Si namna hiyo? Tumsaidie na timu yake na watu wa Kenya Kwanza na wale wengine tuwapeleke nyumbani. Si namna hiyo? Waende watulie, waende watulie.